Hii ni Nana TV.
Kuche kusiche, hatimaye kutakucha. Mambo ni kungaja, huenda yakaja. Pindi yakija, twala nyama za mapaja.
Kama kawa kama dawa, wasaa kama huo ndio tutakutolea habari zetu zilizochakatwa na wanahabari wetu waliokita mizizi sehemu mbalimbali. Kwanza tupate vidokezo. Mvua kubwa ya El Nino yaendelea kushuhudiwa kote nchini.
Matokeo ya mtihani wa KCPE kutolewa wiki iliyopita.
Kwa habari hii na zaidi, ungana nasi hadi tama wa tamati. Karibu kwenye taarifa kamili.
Huku siku zikiendelea kusonga, mvua kubwa yaendelea kushuhudiwa kote nchini. Mvua hii almaarufu kama El Nino imesababisha hasara kubwa sana nchini.
Huku mafuriko hayo yakitatiza shughuli za usafiri huko Kajiado, tuungane na mwanahabari wetu Dafroza Otieno aliyekita kambi sehemu hizo kwa taarifa ifuatayo.
Naam, katika pilka pilka za uchambuzi niliweza kupekua pekupeku za enzi huru. Wananchi wanayo ghadhabu kali, kwani barabara imeweza kuharibika. Hii ni baada ya kuripotiwa kwa mvua kubwa ya El Nino. Hali kadhalika pia mizigo mingi imeweza kuharibikia barabarani. Niliweza kupata fursa ya kuongea na mmoja madereva na ndiyo kauli yake.
Kwa kweli tumepitia changamoto nyingi sana kwa hii barabara, tunateseka. Mzigo ufike sokoni inatugharimu siku wiki nzima ifike kwa soko. Barabara mnavyoona hivi ni mbaya, mbovu zaidi. Tulikotoka tena ndio mbaya zaidi. So tulikuwa naomba serikali sasa kama itatusaidia ama serikali kuu, serikali ya kaunti waweze kusaidia. Hatuna hata hiyo yaani changamoto chungu mzima, chakula inaharibikia mashambani. So tulikuwa naomba serikali itusaidie kwa
Naam, hali kadhalika pia niliweza kupata fursa ya kuongea na wenyeji wa mtaa huu. Naam, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Elijah Ngape.
Naam, na ni changamoto gani kama mwanakijiji wa hii umeweza kupitia?
Tumepitia, tumeona wakulima hapa mazao hayafiki masokoni kwa sababu sasa yanakosa barabara, yamekata, muundo msingi hapa imekatika, maji yamekata, hii daraja iko hapa hivi. Kwa hivyo hiyo ndio changamoto tuko naye. Hata wanafunzi walipofunga shule hawakupata nafasi wafike manyumbani vyema. Hata mifugo kuna yale yamesombwa na maji, mbuzi, kondoo na hata ng'ombe zimesombwa na haya maji ambayo sasa yamekuwa katika mto huu uliokauka.
Naam, na ni maoni gani yako kwa serikali?
Maoni kwa serikali, sisi kama wananchi pia ni tuko watoza ushuru. Sasa ile ushuru ambao tuko tuna changa kutoka kwa wananchi pia itusaidie kutengenezea hii daraja angalau watu wavuke vizuri na mazao ifike sokoni.
Naam, umeweza kukadiria hasara ya mvua hiyo, na je, ni faida gani ambazo zimeweza kusababishwa na hiyo mvua?
Faida iliyosababishwa kwa sababu hasara ndio ilikuwa mingi, lakini pia hata faida itakuwa itafuata baadaye, kwa sababu sisi kama maeneo haya ya LRIB ni wafugaji wa mifugo. Sasa yale mifugo watapata kuongeza uzito na tutafanya kuuza kwa pesa mingi kulingana na kiangazi ilikuwa imedhoofisha zaidi.
Kadiria.
Sasa ndio hii mvua imeharibu kila kitu, barabara mbaya. Serikali ya Kenya hakuna serikali isaidie na barabara tu. Hii hasara hatuwezi pata kama barabara iko sawa.
Gari letu liliweza kukoma hapa, ilitubidi tuweze kuchukua kadri ya lisali moja ndiposa tuweze kung'oa nanga. Hivi ndivyo taswira ilivyo kwa hii barabara. Dafroza Otieno, Kajiado.
Huku shamra shamra za matokeo ya mwisho wa mtihani wa KCPE kuendelea katika gatuzi dogo la Taveta, wanayo furaha gaya, kwani mwanafunzi wa kwanza wa shule za serikali kujizolea alama 395.
Wa pili akijizolea alama 392, wote wakiwa wanafunzi wa shule ya msingi ya Njukini. Tuungane na mwanahabari wetu Merish aliyepata fursa ya kuwahoji wanafunzi hao wawili.
Asante sana huko studioni Nicodemus Mutia kwa kunipa fursa hii adhimu adimu, kwani nimefanikiwa kukutana na mtahiniwa wa pande hizi za Njukini aliyeibuka kidedea. Na hujambo, Ningependa nikufahamu kama nani?
Kwa majina ni Emmanuel Mwai,
Kutoka shule gani?
shule ya msingi ya Njukini,
Ulipata alama gani?
395.
Wewe kama mshindi na uliibuka kidedea pande hizi za Njukini, unajisikiaje kwa jumla?
Nina furaha na nashukuru Mungu kwa sababu haikuwa rahisi. Kuna wengi walitamani kupata hizo alama, lakini kwa kudra za Maulana ni wachache. Nampa shukrani.
Licha ya kuwa mmefanya mtihani yenu, wewe kama mtahiniwa ungependa kutoa maoni gani au unapendekeza nini hasa kwa wale waliofanya udanganyifu kwa hiyo mitihani mliofanya, na hata kama mpewa fursa ingine warudie mitihani, ulikuwa unatoa maoni gani wewe kama mshindi?
Maoni yangu, ningependa wasidanganye tena, wakuwe na ukweli wanapoenda kufanya hiyo mitihani.
Aidha, wewe mshindi ambao uliibuka kidedea na kuwa nambari 1 kwa alama ulizopata, unaweza kutuambia nani alikuwa kielelezo chema kwako?
Nawashukuru wazazi wangu kwa kunipa nasaha na zaidi mwalimu wangu. Zaidi nashukuru mwalimu wangu Mr. Kai kwa kunipa nasaha zaidi na kunielekeza njia inayofaa na walimu wote kwa jumla.
Unatoa maoni gani kwa jumla?
Sina mengi ila tu kumpa Mungu shukrani na kumwomba tuendapo shule za upili atusaidie tuweze tutie bidii kama tulivyofanya katika shule za msingi.
Shukran sana Emmanuel. Vile vile nilifanikiwa kukutana na mtahiniwa aliyeibuka kidedea kwa kuwa namba 2 hapa shule ya msingi ya Njukini. Hujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani au labda ungependa nikufahamu kama nani?
Kwa majina ni Isaac Mwendo Mtisi kutoka shule ya msingi Njukini.
Umeibuka kidedea kwa namba 2 kwa kuzoa alama gani?
Nimezoa alama 392.
Hongera zako. Wewe kama mshindi na uliibuka kidedea kwa kupata namba 2, unajisikiaje?
Mimi na furaha sababu njia tulivyokuwa shuleni tulikuwa na changamoto, ilitubidi tuombe kwa Maulana, ambapo tukumbukao kama Mungu amsahau mja wake, lakini tuliomba alafu akaweza kufikisha mahali hapa na alafu tufanye mtihani na tukapita vizuri.
Labda kama utojali, ningependa niulize swali. Toka unajiunga darasa la chekechea hadi wakati huu ulipofika darasa la 8 na hatimaye kufanya mtihani wa KACHAPE ambao ni wa kitaifa, umepitia changamoto gani?
Changamoto nilizopitia ni mingi, lakini tukianza kutumwa karo kila uchao, na hii ilisababisha mimi kukosa somo ama somo la mwalimu, na hivyo ilinibidi mimi nitie bidii ili nisikuje nikazoa alama ziko chini, ndio ambapo sasa nikaweza kutia bidii na kuibuka mshindi.
Kufikia hatua uliofikia, lazima una kielelezo chema kwako ambaye amekuwa akikuongoza na kukupa wasaa bora hadi kufikia hatua uliofikia. Kielelezo chema kwako alikuwa nani?
Alikuwa ni mzazi, walimu na wanafunzi wenzangu ambao walikuwa na mienendo mizuri, walikuwa wananishauri vizuri.
Hatimaye umefanya mitihani yako ya KACHAPE, lakini kuna baadhi ya wanafunzi wenzio ambao wamefanya udanganyifu na imebidi waziri wa elimu Ezekiel Machogu kutoa onyo kali kwao na kuwapa fursa nyingine ya kufanya mitihani hiyo mwaka ujao. Labda ungependa kutoa maoni gani au unapendekeza nini wewe kama mshindi?
Udanganyifu haufai kwa sababu afanye mtihani, afanye kachape na apite vizuri sasa. Aende shule ya upili. Akienda shule ya upili hataweza kutimiza ile ndoto yake kwa sababu alifanya udanganyifu, itakuwa vigumu kutimiza ndoto yake.
Fauka ya hayo, natambua fika ndo hatua ya kwanza hii, kwani ndo unaenda kujiunga na shule ya upili kidato cha kwanza. Lakini binafsi najua una malengo yako, ungependa kuchukua kozi gani labda?
Mimi ningependa kuwa mhandisi kwa sababu nimeona kaunti yangu ikiwa na changamoto. Kwanza, ukiangalia upande wa uchukuzi umeharibika, yaani imekuwa njia ni mbaya na nataka kukua ndio ili niweze kusaidia ama kusaidia kaunti yangu ili niweze kutimiza malengo yangu.
Unatoa maoni gani kwa jumla?
Wanafunzi kama sisi tunastahili kutia bidii, na wanafunzi walio shuleni wanastahili tu kutia bidii na waelewe kuwa elimu ni taa.
Huko studioni natia nanga runinga ya Nana. Nimekuwa wako Melish na Shabs.
Kadi kadi tamu, tamati inatia nanga, kituoni ni cha Nana. Niite Suzana Ndoto, huku akishirikiana na mwenzangu
Nicodemus Mutia.